Madison ndiye jamaa starring kama ile kwenye sinema. Title kamili basi la sinema ikiwa ni The Sender. The Sender ni title kamili basi la ile sinema. Na wakati huo huo tunakuingilia sehemu moja hapa basi bila shaka pale ikiwa kuna wana Air Force ambao wako design kama hii, ikiwa ni mwaka 1965, 1965. Tuone venye mambo basi ilikuwa imeporea. Mwanzo wana Air Force walikuwa wanatambaa tambaa stara kama hii. Wana Air Force wako na ulinzi basi kwa upande wa juu, wakuwa basi wanatazama tazama basi kama kunazo ndege zozote zinaweza kuingilia rais kutoa fujo na kadhalika. Mwanzo wasikia ni wana Air Force 1965 shasha. Ala, alright. Tuone basi ni nini ambacho kiliweza kutokea sasa. Mwanzo wa kuwa juu angani stara kama hii kulianza kuonekana basi maajabu. Ndege zao zika lose control. Kuna kitu ambacho kiko na extraordinary powers, magnetonus. Kuna kitu ambacho kiko na magnetonus powers. Punde si punde. Ayo, kurukuchomokea basi bila shaka pale alien ship. Cheki maneno. Jesus Christ, God of heaven, alien ship imekuchomokea. Alien ship imekuchomokea. Alafu sasa hapa basi Jack Grayson kutazama akaona ndege zinamezwa moja moja. Inda gai. Inda Yesu, inda mwadhani salala yake kibahati basi yake Jack akaanza basi bila shaka pale yake haikumezwa. Zote zimemezwa zikarudi, zikamezwa zikarudi. Seriously not. Wololo yaye akaanza kuripoti mambo yameharibika, mambo yameharibika, ndege zinamezwa zinarudi. Alafu sasa kwa kile Starship Trooper kukachomoka basi bila shaka pale ka jet. Kukachomoka ka jet. Cheki maneno, kukachomoka ka jet kama aka. Sasa ikabidi jamaa wetu Jack aanze kuivamia. Mwaka ni 1965 akaanza kukashambulia. Nikakiajabu kale kajet, nikakiajabu. Cheki maneno, nikajeti kakiajabu. Salala akaanza kukavamia, kukamiminia marasasi, akaanza kukamiminia marasasi. Cheki, ikapitwa nao basi, kisehemu kimoja kikapitwa nacho star kama hiyo shisha. Wa sasa hii ni kujaribu control, lakini alicheka kona there is no otherwise, lazima lile ndege lake lianguke kwanza, lianguke pale ndani ya maji. Lazima lile ndege lake liweze kuanguka, na hata basi likianguka lazima basi litaanguka pale ndani ya maji. Zingine zilikuwa zimemezwa zikaachiliwa. Kai wewe wathi atia ni ndaigua twamerio twamerũkwo twamerio twamerũkwo ĩ sawa sawa. Ikakuja basi kaingia ndani ya maji stara kama hiyo. Wale wengine wakaanza kupiga mwashiriano kwa basi bila shaka pale captain wao ameweza kumezwa. Na umeona basi captain wetu hapa basi Jack mwenyewe kuna nini? Kuna picha kona ya bibi yake na mtoto wake. Ya bibi na mtoto wake. Ikalipuka tusini kama hiyo. There's no way tunaweza msaidia. Imelipuka basi kisha ikaingia pale baharini. Hawa wanaona kupiga maripoti faster faster aje chukuliwe. Yale wameyaona leo hii hawajawahi yaona. Kitendo ambacho kimetendeka leo hii hakijawahi tendeka hapo mbeleni. Lazima uweze kuipeleka hii ripoti basi kwa mduzi. Na ikaisha. Starship Trooper kuchomoka basi kwa Prato ama kuchomoka kwa planet nyingine yote ile basi ikaisha star kama hiyo. Wakachika kona there is no way wanaweza kuwa basi mwenzao. Kwa hivyo hata hakuna hoja, hamna hoja ya kuja basi kushinda wakimtafuta. Mwanzo tayari basi wameona huyo ni kuisha maneno. Wamecheka kona there is no way wanaweza kumsaidia. Kwa hivyo ile kitu iko wao ni watamburuke, na hakukuwa na lingine ila wao kutamburuka. Hebu tuchomoke ara hizo tuingie present day Los Angeles. Hebu tuingie Los Angeles present day. Iliwa tulikuwaga in the year ilikuwa mwaka wa 1965. Sasa tuingie leo umuthi present day shisha siku tulizo yani. Alright. Kumbe baada ya hayo ya hiyo miaka yote kile ni kwenye introduction ya sinema bado kile kisehemu cha jet cha lile ndege ni wakati kimepatikana, wanajeshi waliweza kuitwa wengi zaidi. Ni Kwenye bado ruti za mwanzo mwanzo, introduction bado ya sinema, kile kisehemu, yani mabaki ya lile ndege ni wakati yamekuja kupatikana, na ndio naona wanajeshi wamekuingilia wengi stara kama hiyo, ikomba basi kiongozi wao irikisha kuja kufanya nini? Irikisha hapa basi kuja kuchomoa kile kijisehemu. Cheki maneno, walikuja kuchomoa kile kijisehemu shasha, ni wakati nakuja kuchomoa basi mabaki ya lile ndege mwanzo imekuwa hapa basi kutoka 1965, yale mabaki hayajaionekana. Leo hii ndio imepatikana. Baada ya hapa basi hiyo miaka yote, ni wakati sasa hapa basi imeweza kupatikana from 1965 to the year 2007, mabaki ya ndege basi ndiyo hayo sasa. Wow, shalala ya miaka mingi basi imeweza kupita. Kumbe wale wanajeshi yale waliyaona walikuja na wakalazimishwa, ikawa basi ni order, wasiambie mtu, wasiwahi ambia mtu chenye waliona, iwe it's a government secret, iwe ni military classified, hiyo story isiwahi julikana. Na venye ambavyo mpaka Jack alikufa, mtu yote yule Captain Jack venye alikufa, mtu yote asiwahi ongea story kuhusu chenye ambacho kilitendeka. Kwa hivyo hata hii ndege kupatikana, ilisemekana basi ipelekwe kisiri ikafichwe. Mwanzo, this is military classified, ni mambo ya kiserikali ambayo hakuna mtu anafaa kujua. Hebu tuingie Air Force, St Edwards Air Force Base. Sasa ni pale ambapo kile kimabaki kimeenda kufichwa. Na umesikia basi, this is a government class ya military classified, ni mambo iliwekwa iwe siri na serikali, zaidi serikali upande wa wanajeshi, military secrets. Kwa hivyo nisemekana kile kibaki kiende kikafichwa huko. Hii mambo haifai kujulikana na mtu yoyote. Wale waliona hiyo mambo waliyaona, na venye waliona hiyo ni siri. Mwanzo ni mambo ambayo raia hafai kuambiwa, juu raia akiambiwa wataanza kuistuka nini nini, kusemekana kuna maajabu. Lakini kuna jamaa fulani ambaye siku hizi anafanya na Air Force, Jack Grayson ni babake, starring kwenye sinema Michael Madsen. Alipatikana raizi. What in the hell are you doing here?
How do you know who I am? You, sir, are under arrest.
You sir, you are under arrest.
Don't handle that name.
This is military classified secret.
You can authorize a level 5 security alert. I understand you're unloading a Corsair.
Alimwambia mwenye alikufa kwa hii truck ni babangu, lakini kuna jamaa fulani na yeye amekuja kuiba hii cargo. Hapa kuna maajabu. Kuna jamaa amekuja kuiba hii cargo,
I want this hangar secured right now.
akajiseti upande wa ndani, hawa wana habari, akagurumisha wakidhani ni kupeleka, kumbe kumeingia the wrong people. We umelia na nyamu ino. We are sorry sir, mpaka umelia nayo eishi kale ngoma. Jamaa yetu akapata nafasi ya kuhepa. Sasa na yeye hawezi kukubali hii kitu ambayo ina maneno kuhusu babake iende. Inyo morati gone konyiha monyihete nogo na mwejeshi fuata yeye. Faster faster. Sasa hapo basi kwa ni mfuatano wa ajabu. Ungeshindwa wanaiba hii cargo wapeleke wapi? Na ni kimabaki cha ni kimabaki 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 ni kimabaki cha ndege. Walala yaye. Na jamaa wetu basi hataki kile kiende mwanzo, anataka kujua venye babake aliweza kudedi. Na hichi ndio kinaweza basi kuja fumbua ukweli wa maneno. Nao wanajeshi basi hawataki story iweze kujulikana. Mwanzo kwanza wanajeshi wenye walikuwa wameenda kuichukua zaidi ni wanajeshi wa kikosi cha Military Intelligence Force. Military Intelligence Force. Sasa cheki kitruck pale ambapo kinapita hakitaki kujua. Na kuna wenye wameiba. Kati ya wale ambao wanafuata walianza basi bila shaka pale kuanguka stari kama hiyo na kuondolewa. Wana Military Intelligence Force. Na hapa basi kuna wengine wamekiiba kile kitruck, ungeshindwa wanakipeleka wapi? Lele. Jamaa wetu naye jina lake original Michael Madsen. Yuafuata star ya kinyama. Michael Madsen anafuata kufuata. Cheki maneno. Hawa na wao wezi ungeshindwa wamechomoka wapi? Lakini wakiiba wanajeshi wa kawaida. Lele. Yaye. Oh, shalala. Wewe wanafuata ndio, lakini basi wale ambao nao wanafuatwa hawafuatiki. Wanajeshi wanafuata ndio, lakini wale ambao wanafuatwa hawafuatiki. Michael Madsen naye ameapa hakika lazima aweze kujua story.
kuhusu babake. Na kedorio. Oi, ile wakali ya jino kishindwa miulizwa nini? Kakuwa kameuma vaku, kameonwa kando. Salala. Wakati huo huo, Michael Madison, cheki maneno. Michael Madison anafuata mwanzo. Hii ni mabaki ya ndege lenye liliweza kuua babake, na yuataka kujua babake alikufa namna gani, yuataka kujua babake alidedi namna gani. Manze, cheki gari zingine, machuma zinachomoka live juu yule mfuatano ambao uko hapa. Wow. General upande moja, Michael Madison upande mwingine. Michael Madison ame hapa, lazima akipata kile kijisehemu, lazima ajue babake alikufa namna gani. Ala, wow. Yes, Michael Madison sasa ndio huyo. Hakika hiki ni kimabaki cha ndege lenye liliua babangu, na lazima niweze kujua babangu alikufa namna gani. Ime remain kuwa secret, but now I gotta know, I have to know, and I will know. Wasi Michael Madison. Mukona toro nyine ni dereva. Okay, no wega no kayo kuhinyĩrĩrio ĩ. Huyu akatumwa amkute Michael Madison. Cheki. Pia nakaa ni jamaa ambaye ako trained. Mwanzo anachomoka dinga likienda na kujua upande wa reverse, na jamaa wetu anataka kujua basi nini ambacho kiko hapa, hiki kibidhaa kiliua babake, kilimuua namna gani, alikufa stadi gani? Hakuna mtu ashasema venye ambavyo babake alikufa, na yeye ataka kujua venye babake ardedi. Akaba mwana wake Betty. We. Kaiwe na hinya nawe. Haiya, kodo gũcegera kora kapi. Kitanzi sasa. General akashindwa. General akashindwa. Wanaiba kimabaki cha ndege wapeleke wapi? Kimabaki cha ndege wanakiiba wakipeleke wapi? What is going on here? Nini kinaendelea rais? Aish, anashindwa sana basi hata yeye ni nini haswa kinaendelea rais? Ni nini kinakula kile kingine? Anataka kujua. Hapa naye Michael Madison. Michael Madison. Check maneno. Michael Madison. Salala. Ng'ang'ana na lile jitu. Ng'ang'ana na lile jitu. Eye. Tugari tungine tunakanyangwa na General bado anafuata. Mnakiiba, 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 mkipeleke wapi? Mwaiba kibidhaa, mnakiiba mkipeleke wapi? Michael Madison. Wi, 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 wi. Haya, jamaa sukumua madonde ba. Sukumua madonde yule jangili. Michael Madison. General alijam. Akaona hawa see hata kuna haja kuwakamata, let us kill them. Mwanzo andũ nĩ maiyaga no ũgĩũka hata kuiya kwa jeshi. Unawezaje kuja kuiba kwa jeshi? Hii ni kudharau, na ili iwe funzo kwao na kwa wengineo ambao wanaibaga hapa. Basi wacha niwafunze, kwa jeshi gutiyagwo. Kwa jeshi ri aliamua kuwafunza adabu ili kwa wengine ambao wako na tabia kama hii. Chukua marasasi sura wewe. Najua nasikia mnaendaga polisi, mnapiga baka polisi. Kwa jeshi ri gutikeiyagwo ndere, chukua marasasi. Mkitaka kwenda muibaga kwa polisi, lakini sio kwa jeshi. Kisha truck likawachwa, na hapa mbele kuna dinga na kuna truck ya nyuma ikawachwa. Sasa kichwa ndicho kiliwachwa kikuwa peke yake. Kapita na lori ya nyasi, kichwa kikuwa peke yake. Salala, moto kukurupuka vibaya zaidi ya raisi. Walelelelele, truck zinapiga masima sute. Na mwenye muti akigeria kama tuwekire kihara uria ugiraga mundu borithi. Nyinyi mnakuja kuiba kwa jeshi. Ai, hawangesamehewa. Hii ni kutuambia mtu kama Kihara anaenda kugonia polisi kwa kwao, aenda kwa jeshi aone moto. And who the fuck are sasa kuja kuuliza Michael Madison, na wewe ni nani unatusaidia? Na wewe kwanza tu turakumenya. Mimi ni wa Air Force. Akamwambia I don't want to know this military intelligence. Military classified. Akamwambia basi na mimi basi ni mwana Air Force. Ogone muranyita na nyitai. Punde si punde akapigwa mwashiriano. Hebu tuone simu ilichomoka wapi. Government Installation High Security. Hapa sasa ni pahali ambapo kunaitwa government installation. Ni kikosi ambacho ni juu ya wanajeshi. Hawa sasa ni watu ambao wanaongeaga na watu kama vile security, huku ndio kunatokaga defense kama vile mabodyguard wa president na kadhalika. Achilia Michael Madsen mara moja.
Yes, sir.
Yes sir. Ndiwe wewe utonde rake urothi munene na ngũrekie mara moja ii. No ndakwĩra ũthiĩ gũkũ gũtithakagwo nako. This is military. Hata mimi ni military na nilikuwa nachunguza babangu. Na wake na uniform. Wa! Yani amechomoka huku ndiko kunatoka. Why? Na unaona kwanza kiongozi ni Mjaluo. Misimu mara moja mimi chiliwa mara moja na ameachiliwa. Nikisema mtu anachiliwa na chiliwa mara moja. Sheria ya hapa ni kama NDM. Haya. Huko abana machezo. Huko abana machezo. Jamaa wetu yenyewe aliweza kuachiliwa. Lakini Michael Madsen amekubebea maneno. Huyu jamaa sasa kuna maneno amekubebea mtazamaji. Na mtoto wake naye anakuaga hospitalini. Na anakuaga hospitali ya wenda wazimu. Juu inasemekana ati huyu mtoto ni mwenda wazimu. Juu tangu utoto wake amekuwa akisema kuna malaika anamtembeleaga. Malaika ambaye hajaionekana. Kwa hivyo sasa ikasemekana mtoto akae kwa hospitali ya wenda wazimu apimwe mpaka wakati akili yake itakuwa timamu. Mwanzo ati huyu mtoi anaamini huaga kuna malaika anamtembelea na wanaongea na yeye na malaika anampea story. Unaona? Ati kuna malaika anampeaga story. Kwa hivyo sasa mtoi, huyu mtoi ndiye amepelekwa hospitali aangaliwe kichwa. Mwanzo yeye anasema wacha hivyo tu, watu wanasemaga hakuna malaika. Yeye ameona malaika. Na kwanza ati yule malaika anaongeaga na yeye ni malaika Modo Moiro. Ama ukipenda ni malaika ambaye ni manzi. Haya. Watu wengine huko wamevunjika makagari, kwa hivyo ameletwa hospitalini.
I am so sorry, but they seem to have misplaced the test results. Now, I'm sure it's nothing to worry about, but we're going to have to keep her here overnight.
Yeah, we're gonna have to keep her here. Kwa nini? Hajaiacha kuona malaika.
I really can't.
Listen, when I get home, I'm sure I'll get a phone call.
Lakini Michael Madsen anasema leo hii hapana. Hata kama ni mwenda wazimu, angari bado ni mtoto wangu. Kwa hivyo sasa ile kitu itafanya, utawachilia basi tuende na mtoto wangu, tutembee tembee, nimchapishe maraundi. Kisha hatimaye nitamregesha kesho. Yaani Michael Madsen ndiye ataregesha mtoto wake siku itakayoweza kufuata. Mwanzo as for now, lazima ampeleke maraundi. Mtoi hauna ugonjwa mwingine, hamna ugonjwa mwingine kuna ule mtoi. Ugonjwa alionao ni kusema eti kwamba anaonaga malaika. Je, ni kweli ama ni urongo? Manza kila siku basi na babake mimi na miss kwenda kuona ule malaika wangu. Mwanzo malaika ati amtembeleagi hospitalini. Mara mingi amtembelei hospitalini. Ni kuota tu anaotaga na yeye, lakini akiwa nyumbani anamtembelea live. Timanza anamuona na anamguza. Alright. Sasa jamaa wetu basi alimpeleka maraundi kumtembeza tembeza. Lakini tu unaichi kikosi basi bila shaka para cha kijeshi cha siri, yani hapa basi nimekuambia hawa they are over military, they have powers that more than militaries.
Definitely alien isotopic traces.
Kwa hivyo General American Intelligence alikuja kuuliza hapa basi bila shaka pale
Order on level 1 surveillance.
ara zenye wizi, what the hell is going on?
What happens when the event contact is made, sir? Then you will do what you were trained to do.
Akaambiwa sasa ile kitu iko, kama hatarudisha mtoto hospitalini, nataka mkapcha huyo mtoto mrete. Wow! Hapa kuna michezo ya watoto. Hapa kuna michezo ya watoto. Nimekuambia sasa hapa utazame vizuri zaidi. Ni pahali Michael Madsen ameleta mtoto wake. Michael Madsen amemleta mtoto wake Araizi. Sasa hapo ndani watoto wanaingia wanarukaruka. Unaona? Watoto wanaingia pale ndani kwa kile kibidhaa wanarukaruka nacho basi kinatingisha tingisha. Mtoto anakuja namna hiyo, enda. Aingia ndani. Anachomoka. Na ukicheza katoto kako kanagudhwa roho na kipi huko ndani. Kwa hivyo lazima uchunge sana. Kuna mzee mwingine ambaye hapa basi ni retired commando. Huyu mzee hapa basi macho ine ni retired commando, kwa hivyo ni best yake Michael Madsen. Okay, huyu naye ni girlfriend. Yule macho ine ako na girlfriend. Yule manze ni girlfriend yake. Okay, kwa hivyo sasa wote ni mabesti. Na hapa basi jamaa wetu Michael Madsen angependa kubonga nao macho ine. Jina lake ni Jackie. Kwa hivyo angependa kubonga na yeye.
Gordon, I got some advice for you. Keep working till you drop. You push up the daisies happy.
Oh, excuse me.
Excuse.
Me, wacha niite mtoi. Okay. Jackie Batch, nataka kubonga na wewe manzi. Kuna mambo yananisumbua. Kuna mambo yananisumbua. Sasa alikuja kumuuliza hapa basi bila shaka pale Jackie Batch. Enyewe nyinyi ndio mlikuwa wanajeshi wa hapo Akatene. Nyinyi ni wanajeshi basi wa zamu na kadhalika. Babangu aliaga dunia. Na design aliaga dunia, hiyo story imekuwa classified. It is military secrets. Na mimi ni mtoto wake. Na hapa basi bila shaka pale hakuna mtu amewahi kuja kuniambia. Nimejaribu kuchunguza kila wakati na kila wakati ninafuatwa, especially wakati ninachunguza story kuhusu venye babangu alikufa, ninafichwa. Na sasa sijui ni kwa nini ninatunzwa zaidi ya wale wanajeshi wengine wote. Aliambiwa ujichunge sana. Mwanzo mtazamaji, kuna kitu moja nataka basi uweze kukumbuka. Wakati zile ndege zilimezwa na zikaachiliwa 1965, lazima kuna kitu kiliweza kutendeka, na chenye kiliweza kutendeka basi ikawa ni secret. Hakuna mtu anafaa kujua. Wewe hufai kujua mtazamaji, Michael Madsen hafai kujua, mimi sifai kujua, hamna mtu ambaye anafaa kujua. Na sasa hiyo ndio inafanya Michael Madsen achunguzwe story kama hiyo mwanzo, akijua itakuwa ni hatari kubwa, akijua itakuwa ni hatari kubwa, lakini kunacho kitu kilitendeka. Sasa ni design kwamba mpaka Michael Madsen hakuambiwa chenye kiliua babake, na isipokuwa wanajeshi tu wenye ndege zao zilimezwa na zikawachiliwa, hakuna mtu mwingine ambaye anajua kwamba na kuwa eti kuna ndege ziliweza kumezwa na zikaachiliwa. Sasa Michael Madsen anashindwa, babangu alikufa, hakuna mtu amesema basi kwa ripoti yote ndege ilikrashiwa na nini,
I got some people I know.
sijui. Lakini Michael Madsen aliamua basi huenda basi wakati moja tu kweli utakuja kujulikana. Mwanzo ukiwa mtoto zaidi kwanza, kwa sasa yeye ni mtoto wake yule hapa basi babake akuwa ni mtoto wa mwanajeshi, alifaa kuambiwa mwanzo. Yeye alikuwa ama babake alikuwa mwanajeshi, naye amekuwa mwanajeshi, anafaa kuambiwa what happened, lakini amefichwa. Alright. Na uamini kuna kitu ambacho kinaendelea kwake jamaa yetu Michael Madsen. Kwake jamaa wetu Michael Madsen usiku kuliwekwa security ya hali ya juu zaidi, na utapata hawa watu wako na machini zingine very high tech zisizo za kawaida, zisizo za kawaida. Na iwapo basi kuna machini zisizo za kawaida ambazo basi wanabeba, ni kumaanisha kuna kitu kingine wanawinda, kuna kitu wanawinda ndicho kinafuatwa basi na hizi machini. Mwanzo ukicheki utaona basi kuna machini fulani, unaona machini ambazo zinatumia mpaka DSTV, unaona machini zinatumia mpaka DSTV. Okay, kumaanisha kuna kitu ambacho kuna window. Naye Michael Madsen alifanya branda mwanzo, wanajeshi wa kile kikosi hawatakagi Michael Madsen akae na mtoto wake. Kuna kitu Michael Madsen amekuwa akifichwa, kitu ambacho hata yeye mwenyewe hajui. Tutakuja kuona ni nini, tutakuja kuona ni nini. Na kuna kitu ambacho kinatafutwa, kitu ambacho kinakaaga karibu na Michael Madsen, na Michael Madsen hajui na hajaiambiwa kuna kitu kinatafutagwa ambacho kiko karibu na yeye, kitu na ambacho kiko karibu na yeye na kinatafutwa na yeye hajaiambiwa. Okay. Sasa alikuja kuuliza mtoi namna gani, kesho nitakupeleka hosi. Je, bado naonaga angel? Mtu akamwambia si ndio, ukitaka kuona angel usilale, alafu akikuja nigũgwĩta. Haki dadi nitakuita uone mũraika, nione mũraika. Angĩkorwo Nuhu we mwenyewe ndonire mũraika Nuhu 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 rĩ, Nuhu Nuhu we Nuhu na tiga Nuhu ukore Mũrendekai ndonire mũraika rĩ, Mũrendekai rĩ, wewe ndio utaona mũraika. Ona Nebukadnezaro ndonire mũraika, wewe unataka kuniambia utaona mũraika? Wewe nitakuita tu. Unadhani mimi sionagi mũraika? Aish, ti mũraika keke horie jua araika mendaga nduma nigetha magĩũke na ũtheri. Kidogo kuna kitu imepita namna hiyo. Piu, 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 piu. Unaona kuna kitu inakuja namna hiyo, mtazamaji. Ulolo yaye General na kikosi chake wamekuja hapa na kila kitu cha kutafuta. Sasa chenye tumeona kikipita hivi ndicho kinatafutagwa. Mitambo ikaonekana imepita. Unaona ile mitambo sio ya kawaida.
Sorry, sir.
The hell? Rĩu to ndakĩrwo ndigakome nĩ ngwĩtwo nyone mũraika rĩ, ona to ngende kuona mũraika. Na ngwĩciria ũngĩona mũraika rĩ, ũrĩmĩaga mbeca. Ũngĩona mũraika ũrĩmĩaga mbeca, mũraika no kĩanjũria ũkwenda atĩa, ndĩmwĩre niĩ ndĩendaga ngamĩa mbeca. Ngathuguma a ngũrũndi. Ngĩtonge o rĩmwe. Punde si punde malaika alikuingilia. Cheki. Angel alikuingilia. Ndiyo huyo. Hahitaji kubisha mlango. Manza ameshamzoea. Hello Angel, unaona hata astuki juu amezoea kumuona. Angel ndiye huyu. Amekuingilia, unaona? Angel wamezoeana na kamanzi. Wewe, kaiwa iguru. Angel ako na chero tamu. Ndio naombaga siku moja niende mbinguni ndio nipatane na maangel. Haya. Sasa Angel, kuna mchezo unachezaga na huyu mtoi. Kuna mchezo unachezaga basi na huyu mtoto wake Michael Madsen. Wakaanza kucheza. Na huyu mtoto akisema ati anaonaga Angel anapelekwa Mathare, ati ni mwenda wazimu. Wakaanza kunini? Wakaanza kucheza ule mchezo. Mwanzo tangu mtoto azaliwe amekuwa akimwona huyu Angel, na Angel amekuwa akimfunza. Amekuwa akimfunza autonijistu, yani ni jistu hii ni deadly kuliko ile ya maninja. Autonijistu yani heavenly psychoramarakotamunijistu. Hatari sana hiyo. Wanakujaga basi bila shaka pale kufunzana star kama hiyo. Ni mabeshte. Ai kairiregeterwo muraika uyu ri. Na jamaa wetu Michael Madsen ameamua hata lala. Ameamua hata lala. Nataka kujua nini ambacho anataka kuitiwa yule malaika amuone. Yule malaika amuone yani. Tetegitwo ri. Lakini sasa Jane alikuja akaambiwa ako ndani. Machini zinaoneshana mpaka wanasikia manzi akiongea.
It's in the house.
He's in the house. Tuenda tukamata huyo malaika. Uniambie kukamata malaika. Na Michael Madsen ako ndani. Wametumwa na hata Michael Madsen hajui, hana habari. Wa. Sasa Angel juu ni malaika basi alisense danger. Huko akaongeza kamanzi ketu nguvu. Kamtoi kaongeza nguvu. Do you feel fire? Yeah. I feel fire inside my heart. Nasikia joto joto ndani ya moyo wangu. Akaambiwa basi don't you worry. Usiwe na wasiwasi. Mambo yatakuja kuwa sawa sawa. Right on time. Na ni kwake Michael Madsen. Sasa Michael Madsen alisense danger. Pia Angel, ina maana yule malaika akasense danger. Akajua this time hakika sio kuzuri. Akajua sio kuzuri hata kidogo. Kwa hivyo akaamua kudisappear. Akaamua kuhepa. Cheki maneno. Malaika mtu yeye amefunzwa basi ameongezwa nguvu zingine extra na yule angel. Cheki maneno. Wa hata basi anatengeneza basi vitu za ajabu ajabu. Waona nini? Kamtoi pia kuna nguvu.
Spend headaches than
Akaambia unaona hiyo kitu? Hiyo style ni ya kudisappear. Unaweza tumia hiyo nguvu kwenda pale popote ambapo unataka kwenda. Bora tu useme pale unataka kwenda. Utaepa design watu hawatajua basi venye umeepa. Kwa hivyo Katoi yule mtoto wetu amefunzwa mysterious disappearance. Ni jistu ya mysterious disappearance. Una potea design, hakuna mtu anajua venye unahepa. General wanajeshi wake sasa tayari wako ndani. Wanaingia na ujanja, manake wanajua Michael Madsen ako upande wa ndani. Kwa hivyo lazima waingie wakiwa wamejichunga zaidi. Lazima waingie wakiwa wamejichunga zaidi. Ala, cheki maneno. Michael, ai. Kairo kwena abia. Nasikia karagacha karagacha karagacha. Kidogo alikamatwa. Gongwa moja, wekwa chini. Kazirai. Ai. Na drama igora maroka. Angel anawasikia. Akaambia mtoi welala. Kisha anajificha stara kama hiyo. Hawakuingia. Mtoi yako peke yake. Wa. Au kiaragiria guku. Take it easy.
Kajificha. Lakini waamini hawa watu basi ni watukutu. Hawa watu ni watukutu, walitega kombora kisha wakamuiba mtoto wake. Wakaiba basi mtoto wake jamaa wetu. Sasa wacha Michael Madsen nasikia mtoto wake anapiga nduru. Kwenda kuamka akaambiwa we have orders. Wale ambao walisema tukuachilie, wametuambia tukumalize. Alianza masoja kama taramenya huko ni kwa mojeshi. Piga huyo marisasi. Kwani hamjui hapa ni kwa mwanajeshi mwenzenyu? Eh? Na mna kuniletea patwa moja mgongo. You son of a bitch, General. I should have known this. Heri ningejua mna mipango ya kunimaliza.
You son of a bitch. My daughter girl, she's got nothing to do with this.
Wachilia mtoto wangu.
Lawful
Akaambiwa she has everything.
everything to do with it.
She got everything to do with this. Akapigwa marasasi tatu kumalizwa. Michael Madsen kwisha maneno. Wololo yaye. Na wakachukua mtoi wakahepa na yeye. Baada ya masoja kuchomoka, alikuingilia nani? Angel. Angel akamwambia relax. Nindagirio kue uma mokuo. Akamwambia sasa enyewe nimezuia ukufe lakini lazima nichomoe hizo marisasi. Angel alichomoa marisasi. Cheki. Tazama. Cheki venye sisi maraika tunafanyaga mambo. Marisasi ni kuzichomoa stara kama hiyo. Cheki maneno. Marisasi zinachomolewa stara kama hiyo. Wow, kinijistu kare. Ha? Ikiguigua ruo racoka ndaigua cama. Ha? Ndizo hizo. Risasi tatu kai. Ndatigakĩigua ruo rũndĩraigua cama. What is happening?
Can you stand?
Mimi ndiye Angel. We nĩ ũtũmĩte ndũrie mwana wakwa Mathare. Ngiuga nĩ mũgũrũki. Rĩu we wĩ mũraika. Na nĩ mũraika tondũ wa rĩrĩ kũigua ruo rũu ndaigua cama rithathi hatirĩ nyuma mũkuo rĩu ndirĩ mũkuo. Akaambua kuna kombora tiwe gũrambia wana. Kuna kombora liko hapa ndani, ni ufanye spidi tukihoria kombora ukire maraika. Hapana. Si mimi si ati kila kitu nikufanyia. Hapana, kusaidia manusu manusu. C4 explosive. Akaona hii ni deadly. Hii ni deadly. Hii ni ile kari bana. Na litaripua ile maskani. Wow. Na hata Mareka angependa basi kuharibu ile kombora ili hawa watu wasijue Michael Madsen ako uhai. Bash. Faster faster Michael Madsen hapa basi kuchukua pisto. 7 6 5 4 ufanye spidi 3 2 1 kombora. Huku yeye na maraika wanahepa sasa. Cheki maneno. Yeye na maraika wanahepa. Yeye wakiwa na angel washalala. We wanahepea kombora. Aikaiginyo nawe muraika urorera mwaki. Agikorwo Lucifer na araika ake nĩ moreire mwaki rĩ, mimi nitakaa hapa. Alimwambia sasa we gotta make a deal. Unisaidie kupeleka kwa unisaidie kunipeleka kwa meli langu na mimi nikusaidie kutafuta mtoto wako. Ngai tione nyumba ya mwanake ndĩrĩho. Akatazama jumba lake. Thĩna ũkaga ũguo. Nĩ andũ mararĩra atĩ matirĩ maraka na ndĩ yakwa nĩ yahĩa. Michael Madsen, watu wanalia wajajenga, yake imeteketea live. Federal Building, Los Angeles. Hapa ni upande wa Los Angeles, basi ofisi za FBI. Yaani jumba lenyewe ni la FBI.
Yes, sir. You do live.
Naelewa FBI wanatambua military intelligence.
That was purely accidental, sir.
Wewe jaruo ule, niambie nini kinaendelea? Ngoja nikwambie. Ile kitu inaendelea, msichana naona hapa imeshaja ni hatari kubwa. Hatari kubwa. Huyu manzi amekuwa akifunzwa ni jistu na wana military intelligence, ni kitu ambacho wanafahamishwa na wale wakuu wa jeshi. Zaidi yule Mojaruo anawaambia vizuri zaidi, huyu manzi ni hatari, amefunzwa basi ni jistu na yule Angel, na wamekuwa akijaribu kumkamata huyu Angel tu. Angel hakuna kitu hawezi fanya, na Angel ndiye alisababisha kifo cha babake Michael Madsen. Ukumbuke kwenye mwanzo mwanzo wa sinema usaitani fulani uli happen, Ndege zikamezwa zikitahikagwo na moja ikaanguka ikaua babake nani? Michael Madsen. Sasa Angel alitoa nguo zake zote.
Is there a problem?
Kaoraigua gĩthinyaku ndaruta nguo. Ũranjũria ũguo nĩkĩ? Nĩ ũtangĩigua gĩthinyaku na nĩguo wĩthakarĩire. Ningĩ nĩ ũtangĩenda gũthondeka mũraika. Rĩu ingĩthondeka tuge wĩ mũraika ngũthondeke na ithuĩ tũtigwĩciara kĩrĩa ogĩa njata.
If it offends you, you can turn around.
Akaambiwa kama unasikia gĩthinyaku angalia na huko. Kaba ndiaga na maitho ũguo. Ngakirwo ngaimagine atĩ ũrĩ mũraika. Ingĩmũnyita ndĩmũtware gĩtanda-inĩ ndingiuma ho igũrũ wiki 3. Ngĩimaginaga o ndathi kuma ngarikana nĩ mũraika ngacoka ho. Kaba hĩnjĩre hau. Kaba mautĩte mothe mathirĩre hau. Hey. Dada, ndũkĩarũkie tũkuo.
And I'll find Lisa.
Sasa na anashindwa kanyamu gaka nako nikaandikithagia nĩ gatui. Hii simu yangu sijui nao ni nini. Harukia nguo tafadhali. Taru njikarĩte ũguo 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 ndũgamĩte ũguo. Hawa na wao wanatafuta hapa basi Michael Madsen. Lakini ukitazama utaona kuna kitu kinafanya basi wajue pale Michael Madsen alipo, na Michael Madsen hajui. Kale ka kitu umeona Michael Madsen amechomoa kwa mfuko, alipatiagwa zamani akaambiwa ati ni simu. Sasa hako niko nafanyaga wajue pale Michael Madsen alipo. Na wanajuaga wakitaka kupata yule angel watumie Michael Madsen na akamtoi, na wanatakaga yule angel. Mwanzo yule angel ndiye alisababisha kifo cha babake Michael Madsen. Na pia wanataka kumkamata juu kuna nguvu zingine za kipekee. Kwa hivyo Mjaribu aliweza kumweleza vizuri zaidi basi huyu general akamwambia kama unasikia stories za ndege zilizoweza kumezwa, hawa watu kukuja hapa tukawaua juu walikuwa watu ambao hawafanani sura ya kawaida, walikuwa na mambo zisizo za kawaida. Hawa watu walikuja tukawaua. Mwenye alisababisha hizo vifo sio mwingine ni huyo general ama ni huyo Angel. Na sasa Angel amekuwa akifuata familia ya kina Michael Madsen. Na ndio mpaka Michael Madsen ulisikia basi anatunzwa sana. Manake yule Angel amekuwa akiandamana na familia ya kina Michael Madsen toka zamani. Kwa hivyo sasa hawa wanajeshi wamejua ukitaka kupata yule Angel utumie nani? Utumie familia ya kina Michael Madsen. Ala, kwa sababu ambao basi yule Angel tu ndiye anajua, amekuwa basi akikaa kwa hii familia ya kina Michael Madsen. Nao wanajeshi wakajua. Kwa hivyo wakamtunza vizuri sana Michael Madsen, wakampatia hata mamlaka kazini, na ndio basi bila shaka pale anataka kumtumia. Naye Michael Madsen akapata bibi na akazaa mtoto. Bibi yake akakufa. Angel tuko karibu na wao. Sasa Angel akaacha kufuataka sana Michael Madsen, akaanza kufuata huyu mtoto wake Michael Madsen. Ushike vizuri zaidi. Baada ya babake, kwanza Michael Madsen nakumbuka. Baada ya babake Michael Madsen kuuawa, yule Angel ambaye ndiye alisababisha kifo amekuwa akikaa kwa hii familia mpaka wa sasa. Michael Madsen naye anakumbuka Abbas wakuwa na babake mwaka wa 1965, 1965, wakuwa na babake. Venye babake alimwambia basi ataenda safari kidogo, Michael Madsen akachomoa hapa basi bila shaka pale chain yake alikuwa amenunua kule sokoni, akapatia babake. Naona? Na babake akamwambia basi ili nikumbukage, kana hiyo pete. Na mpaka wa sasa hajaitupa. Hajaitupa ile pete. Jamaa wetu Michael Madsen. Dodo arukia guo.
5 more miles.
Manza kamwambia usijari. Arukia guo tafadhali, ni unajiguithia kiundu kitari kiega. Manza kamwambia nikitaka nguo hata itabidi ati ninunue, zinakuja automatically. Gisaitani kare manake mimi ni angel. Rka isio.
How stupid.
Ngai ciauma kũ? Nĩ ũcaitani Ngai wa igũrũ ũgũgwĩta atĩa? Nĩ ũcaitani karĩ kana nĩ ũngai karĩ kana nĩ ũmaraika karĩ? Whatever. Aicuru tũgĩthiĩ tu. Unaona? Nikuelezee tena, huyo manze amekuwa kwa familia la kina Michael Madsen tangu babake Michael Madsen akufe. Na hapa basi bila shaka pale hakuna mtu alionaga mwili wa babake Michael Madsen. Mbali na hivyo, Huyu manzi amekaa basi bila shaka na Michael Madsen basi akimtunza, na wakati Michael Madsen alioa bibi na kuzaa mtoto, bibi ya Michael Madsen akakufa. Sasa yule Angel akawa basi anakaa na nani? Akawa anakaa na mtoto wake Michael Madsen. Basi kuna mtambo fulani nimekufahamisha ambao unafanya Michael Madsen afuatwe. Kale kakitu kanafanya Michael Madsen ajulikane pahali aliko. Alipigwa hako basi na wanajeshi ili wawe wanamtumia kujaribu kukamata yule Angel. Na ndio unaona basi wanajeshi mpaka wametengeneza kamtambo ambao kanaweza track Angel akikuja na akichomoka. Mwanzo wanajeshi wametafuta Angel kwa zaidi ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30 wamekuwa wakitafuta yule Angel na hawajai mkamata. Kale kakitu kako na Michael Madsen aka sasa ndio kanafanya Michael Madsen ajulikane pahali alipo. Na kwa sasa hivi wanajua vizuri zaidi pahali Michael Madsen alipo ndipo Angel aliko. Kwa hivyo mchunge. Mwanzo wanapolisi wako hapa kwa wingi zaidi pamoja na wanajeshi. Pamoja na wanajeshi. Ala, naelewa dili ya Michael Madsen wakiwa na huyu manze ni Michael Madsen ampeleke huyu manze wetu Angel mpaka pale ambapo lile ndege lao liliko. Na yeye manze atamsaidia Michael Madsen kuokoa bintie.
There's
Bintie kwa jina Riza ambaye ako mikononi mwa magaidi.
ships across the galaxy. It's the gateway to the universe. Rosewater is metal and power.
Ya. Kwetu ni kwa planet moja kati ya hizi. Rĩu kwanyu nĩ kũ? Andũ makoragwo marĩ athaka ũguo.
Potentially.
Mwambie kwetu ni far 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 away. Hĩndĩ ĩmwe nĩ gwaka gũcera. Kũrenda kũngeria. Wanapolisi wakaingia. Wamepewa instruction kwa Abbas Michael Madsen na kwa mtaa. Hey, give me black coffee. Hey. Nangeraria.
All this time I thought she was just making you up.
Ya, nilikuwa nadhani mtoto wangu ni kundanganya andanganya tena naonaga malaika. Wakaanza kuweka mabunduki standby. Ah. Leo ni malaika ti kwega. Sio kuzuri. Let's go. Tuchomoke. Sawa. Na akaambia sasa Michael Madsen anini kuhura. Tukahutie mundu. Malaika akamwambia Michael Madsen usiguze mtu. Na tondu malaika na ndukuona na ndamahura. Wewe tu usiongee na wao. You are under arrest. Under arrest, yeah?
Clean and easy. Clean and easy.
Sawa sawa. Alia inoyo. Tena mchinga. Hawa wazee walijiona nje. Staili gani? Niguicirwo, niguicirwo, niguicirwo. Ayo ti yaro ku niguicirwo. Kwa nini juu ni malaika amewapiga? Kai kabaro ya mundu gukira ya malaika we. Ii. Ya malaika rakigwa pa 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 uraguthwo kuma ndu nginya ukaigua tarĩ nginya ndutu yaku nĩ ĩragũthwo harĩa ĩ hao rwara-inĩ. Ai, sasa naye Riza anashindwa, babangu ako wapi? Riza akajua inyuĩ, mnajua nilifunzwa a mysterious disappearance. Ngũra mũkĩnyonaga nĩ niĩ ũcio muona nĩ ndathiĩ. Riza sawa sawa, lakini bado wengine wanatumwa, wametumwa na wanakuingiria, wanamtaka Michael Madsen, cheki maneno, wanamtamba ya kumfuata Michael Madsen kupita sina wao ndio hawa. Michael Madsen fuatwa kinyama, we malaika aya tukomea kati ya leo. Akaambiwa hata wewe jisaidie kidogo. Gwiteithia atia no ngiruta wira twina mũraika eti uge othe matuĩke mbũri tuone makĩra bara. Salala. Eh? Maraika uga andũ aya matuĩke ngui makũgakũge gũkũ tuone ngui nyingĩ mũno citumĩte thutha. Kaambiwa hapana, we hepa tu, endelea kuhepa Michael Madsen. Michael Madsen, wewe endelea kuhepa, usiwe na wasiwasi. Wa sasa na ni kwa desert. Check maneno, ni kwa desert. Wala la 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 la, ni kumeria kumeria shasha. Cheki maneno, kumeria kumeria shasha. Mchezo kando, Michael Madsen. Wala la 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 la, mchezo ni kando hapa shasha, mchezo ni kando. Michael Madsen, kumeria kumeria. Ai maraika ndũkĩgũithie mũndũ ũmwe we agũgũtũma njage gwĩtĩkia wĩ mũraika we. Ai, hawa watu wametufuata sana.
Walalala. Michael Madsen na upande wa ukandele abana machi hiyo control ramba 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 chini. Wow. Yes. Volvo. Volvo. Michael Madsen yuwafuatwa kweli kweli. Yuwafuatwa kweli kweli. Wa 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 wa. Diga zingine zikaanza kurambana. Kakugira mahenya. Watu wa kawaida ndio wanashindwa kakugira mahenya magari. Ikondo. Ai, wewe unaweza kosa kuamini mimi ni malaika. Acha nizubaisha dinga moja. Okay. Kurr, ba, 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 churr. Pinda, hakisha moto. Zubaisha dinga moja. Salala. Ai. Lakini ziko mingi. Ai, ndinona ta kondo wa bata. Hatirĩ ũndũ ndona weka. Bado no mokĩte nĩ wakĩnyonia wĩ mũraika tondũ nĩ ũrakĩruta mwaki mũkonyo-inĩ. No bado hatirĩ ũndũ wĩkĩte. Dinga lingine ramba chini vibaya zaidi, kura sima sote na kisha Michael ruka. Hey, wow. Lakini bado ilo wenye wanafuata basi ni wana military intelligence pamoja basi na wanajeshi wa kawaida harakati kabisa na wana Air Force. Wow. Kanyaga break zikarambana maridadi, kisha kugeuka na kurudi kwenye ambako ametoka. Hawakwenda kufika mbele, hakuna njia. Salala kitambo angeuke, kinga zao zimeruhusu control. Akarudi sasa, sasa anarudi na kwenye ametoka. Kumbe kuna zingine zilikuwaga nyuma, naye ni kurudi. Ai, manzi fanya maneno. Angel fanya kitu. Angel chukua moto. Alala. Wewe unasemaga urogi wa wakanesa, urogi wa malaika huyu ndio urogi ule mdidi rekebisha. Nena malaika nĩmũgũpenda, utapenda nyinyi. Michael Madsen ndiye anaenjoy akuwa na malaika, nobody can bwaga him. Amiamini. Hapa mbele kuna truck wewe akagwata rĩu nake wewe malaika tunamfanya namna gani huyu? Ndatũgĩũkĩrire wenye walichapwa ndwakĩriganwo nĩ haro ĩrĩa ĩ walijua nyinyi mũriro haro na muokĩra no ũrakora ni ũrĩa njiguire ũkaigua agũthwo ritho ũkĩgũthwo ritho bado no ũragũthwo nginya makagari hau o ndagĩka ĩyo ĩyo na ũkĩgũthwo ikagari rĩ he mũndũ ũngĩ ũrakũthara gũkũ thutha haro nene. Sasa walizubaishwa hiyo ikapita stare kama hiyo kupita wao juu ya malaika wakaruhusu control, kuruhusu control akagonga gari la nyasi. Wana polisi walalala dinga likafuanya somasoti karamba chini likaenyoka kwenyoka salala aish pras nyasi pras matrak kando na Angel na Michael Madsen wakaumeria. Wow. Ala chopa upande wa juu atiriri wathuka rimwe chopa shasha chopa upande wa juu na wavamia na washambulia vibaya tena zaidi. Lile chopa shasha liwavamia na washambulia na linaripua vibaya zaidi. Iliwa ni chopa ili shasha Michael Madsen ondokea ai hana watorie na magorore. Hii chopa imezidi, hii chopa imezidi, na hakika wanataka kututambariza hawa shasha. They want to kill us man. Wanataka kututambariza hawa na hakika watatutambariza. Ai tumerie na magoro. Michael Madsen akaumiria sasa. Chopa naro ndilo hili huku wanafuatwa. Chopa kufika atile mondo, amna mtu, amna mtu kwa dinga, gutire mondo ndani ya dinga. Wenye chopa sasa, wenye chopa ndio walishtuka mwanzo, waliona nini? Cheki chupa lilikuja likachungulia. Eh? Kumbe sasa waliingia kwa kandege. Ndio hiyo ndege ya Angel. Ndege ya Angel kupita kangura terere. Wenye walikuwa na chopa walisema hakuna haja kutengerania. Design hiyo kitu imetoka nimechoka design ya ajabu. We. Okay. Sasa naye Riza alicheki akaona it's my time to disappear. Na alikuwa ameambiwa asizoee kutumia hii. Alafu cheki ile sasa ndege ya Angel venye inaendeshwa atiriri. Kwani tukiria muno. Ino rĩu nĩ ndege. Kumithathaya na no ĩrathiĩ. Na ĩrathiĩ ihenya rĩngĩ rĩronekana. Kambua hii ni ndege ya kwetu. Okay. Na hii kanyamu gaka ni gatui. Hii inafanyaga ajulikane pahali aliko na hanaga habari. Imepita.
Haka manzi nako kalikuwa kameambiagwa kasiwahi tumia ile mysterious disappearance. Unaweza uitumia upate uko nchi ambao hujui ni ipi.
Kila siku naambia nyinyi mtafute hiyo mtu mkamate eh. Ni kila siku nyinyi mnaenda mnarudi hapa mjakamata eh. Kwa nini mnaenda mnaenda?
Manzi naye akaamua kuhepa, cheki maneno. Sasa huyu ndiye aliona live manzi akihepa. Ai! Tawama! Ukai muone, ukai muone.
Tuone kitu gani?
Kidogo. What the hell? Manzi disappear. Akaenda kaka churu cha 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 cha. Chua.
Mimi nalia mzuri maneno mzuri sana. Ndio huyo ameenda kabisa. Ameenda kabisa, amewezekana.
Yeah.
Daddy? Angel?
What is our situation, Colonel?
I attached a location sensor onto her medical bracelet, sir. We're trying to lock into her now.
Find her.
Yes, sir.
She escaped.
That's great. That's good.
No, it isn't. It'll take us longer to find her. Time is critical.
Why?
Her last treatment was interrupted when those men attacked your house.
What treatment are you talking about?
For cancer.
You're telling me that you cured Lisa of cancer?
Not yet. If I don't find her soon, it'll be as if I had done nothing.
Can you make this thing go any faster?
Sir, I've got the girl's position on the corner of Spring and 7th.
Contact the nearest teams. Have them lock up a 6-block area. Scramble the birds, have the sergeant bring my car around. She won't get away this time.
Yes, sir.
Another sportswear. Pants factory.
That's the garment district. You see any street signs?
California. California and 9th. And wait. The men. She doesn't see the men. Lisa. Lisa, run. Run.
Tracking indicates subject is heading north on California. Over.
That's a roger. Head north on California, Joe. Let's go.
Which way is she running?
North. No, no. North. North on California. She's right below us. She's right below us.
Well, let's land this thing right now.
Let's go.
Go. Yeah, right. How many goddamn lives do you have anyway, Commander Grayson? Let her go! Get after him. What are you waiting for? Go!
Chunga, inaondokea. Hiyo sio kurbushta, ni Mr. Stinger. Ndio inafuataka kitu sara kama hiyo. Wa, imejeruhiwa. Jet lao limeweza kujeruhiwa. Jet lao limejeruhiwa. We, hujawaiona. Ashalala. Chopa ambazo ziko na speed pia zikafuata. Zikafuata. Na wao ni kuhepa sasa. Na jamaa wetu Michael Madsen hawezi kukubali mtoto wake aendelee kukaa na hawa watu. Mwanzo anajua hawa watu sio watu wazuri. Anajua hawa watu sio watu wazuri. Ala, Aish, salam. Sasa ni kutupishwa mbao huku mitaani. Wanatupishwa mbao huku mitaani. Tupa marasasi. Manze anachapa maraundi leo hataki kwenda mbali manake mtoi yuko mtaani. Ni mara tadha. Mbona ukuweke invisibility? Manze akamwambia ni jutu kwa mtaani nataka kupita speed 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 huko mitaani. Nataka kuwapoteza, nataka kuwatupisha mbao. Wanikosa aliwatupisha mbao, moja kapita A na nyingine kapita B. Sasa wakidhani ni manzo anaenda kupatana na yeye, chopa mbili zote mbili zilikutana, cheki kuzubaishwa. Tufuatite mno haha. Na bado zinashambulia. Rrr, bado zinashambulia. Manze alijua nyinyi mtagongana venye mjaigongana. Kare mbele, piga mwenzake marisasi. Kangura kaidina wanatia. Chopa chini. Unaye kisehemu cha nyuma basi kikaachiliwa. Chopa la kwanza. Karash. Wa pigo marisasi na chopa mwenzake. Hii bado iko tutue sasa. Lazima ili kwa barabara. Mwanzo limeweza kuwekwa mairi. Jet lazima ritue. Limeweza kuwa injured. Liko na mainjury. Jet rake angel. Washalala. Wololo yaye. Kagang gang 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 gang. He, cidaga cia kwanyu. Ewanjĩrĩria kwanyu nĩkũ? Kwanyu no kĩa ndutu kwe. Ai turu. Ah, yo man, yo man, yo yo yo. Kuna yo hapa wako na dinga. Atiriri, tondu wi maraka tukiye ngari cia mayo. Unataka gani? Kwenda ĩrĩa. Ĩrĩkũ? Ĩrĩa, ĩrĩa. Okay, twĩ thĩinĩ nĩ itũ. Ayo yo man. Yo akakosa kuongea, wakachukua gari. Sasa naye mtoi alidungwa shindano. Oh yeah. Dos. Wa, hiyo ni ya kupoteza fahamu.
Will you grab that phone for me, please?
Sasa naye Jackie Batch. Jackie Batch ambaye ni beshte yake jamaa wetu Michael Madison alipigwa mawashauriano. Huko Michael Madison akamwambia sinahitaji usaidizi wako. Na huyu girlfriend, huyu manze girlfriend wake Jackie Batch alikuwa mwana FBI, akamwambia Jackie Batch ameretire. Akaulizwa, are you sure? Umeenda? Akamwambia ndio. Michael Madison ni rafiki yangu, amenipigia simu nimpate pahali fulani, kwa hivyo nataka kwenda. Nimesikia manze alikuwa mwana FBI. Akaretire.
On the microphone.
Sasa Michael Madison anataka mtoto wake na Angel alimpromise atamletea mtoto wake. Kwa hivyo Angel hawezi akaenda popote kabla hajapata mtoto wake.
How do I find your planet? Where is it?
How do I find your planet?
Too far. You can't see it from here.
Yeah.
You cannot see it from here. Planet yetu iko mbali. Mwanzo nikwambie ndugu, basi mpenzi mtazamaji, ukweli ulioko, huyu manze siye maraika, sio maraika kutoka mbinguni kwa kina Enoko, hapana. She is an angel from another planet. Elewa kuna maraika, wale maraika wa Mungu, maraika wa Mungu, wale watu ambao walikuweko wakati wa zamani, zamani za kabla nyinyi hamjazaliwa, yani maraika, mtu kama mimi, angel from heavenly of heaven, from the seventh heaven. Sasa huyu manzi amechomoka kwa sahari lingine, yani planet lingine, na kule kwao they are advanced, wana maendeleo, maendeleo yao ni ya hali ya juu, ni kama venye yani wao in the year 100 walikuwa wamediscover computer 100, na computer ni wakati planet Earth ina discover. Kwa hivyo wakawa ujuzi wao umeenda juu, wakadiscover invisibilities, extraordinary powers, magical kuruntans, wakadiscover mpaka kanoprosos, hydromanas, kilumacansans, dot kamanokondos, wakaenda mpaka dot zoom. Wacha nyie ati mko dot com, wao wako dot zoom. Unaona? Nyinyi mkifika dot com, wao wako dot zoom. Kwa hivyo these people are so advanced. They are aliens. Yani alien ni kuambia basi uweze kufahamu alien sio kumaanisha ati wewe ni kishaitani. Alien ni kumaanisha kutoka pahali pengine. Kwa mfano, wewe saa hii ukitoka hapa uende Githumo, wewe ni alien. Ukweli kama uko na dictionary ama Encarta, enda utafute. Alien ni kumaanisha wewe umeingia pale bila idhini, yani wewe sio wa hapo, you are an alien. Kama sasa mtu wa Kajwiri, ukiwa hapa na wewe ni wa Kajwiri, wewe ni kialien. Alien zikiitwa mkutano unafaa kwenda. Sasa yule manzi ni alien, yani she is from another planet to this planet, she's an alien. Sasa lile jet lao limepatikana na Mojaruo. Lile jet limepatikana na Mojaruo, ikasemekana liweze kufanywa nini? Lichunguzwe. Ile ati teknolojia ambayo ndege limetengenezwa nayo, watengeneze ndege hapa. Sikiza akielezea. Ati teknolojia imetengeneza ile ndege itumiwe kutengeneza ndege hapa kwa planet Earth. Wakati huo huo, naye Manzi aliweza kuelezea vizuri zaidi, akaambia Michael Madsen, sikiza, mimi ndiye nilisababisha kifo cha babako. Wakati babako alikufa ilikuwa ni mistake, hakuwa anafaa kukufa. Hata wengine tuliwashika na tukawaachilia. Juu mimi nilikuwa nataka kuja kufanya uchunguzi kwa hii planet yenyu. Lakini wakati ambapo tuliwaachilia, wakati warudi kwenye basement zao, wakubwa wao wakawaangamiza wote. Baba yako naye akikufa, mimi nilikuweko. Mimi ndiye nilisababisha. Mimi ndiye nilisababisha babako kuanguka pale baharini. Na mimi nikachomoka hivi. Sasa wakati nilikuja nikachungulia nikaona mkizika ama mukizika maji. Juu wakati babake alianguka kwa maji na mwili hukupatikana, waliona wakachukua maji wakaweka kwa chupa. Wakafanya mazishi kubwa sana, wakazika maji. Manza namwambia, wakati niliona mkizika maji nilikuhurumia wewe na mamako. Na nikaona sitai waacha mpaka wakati mmoja niweze kuapologize. Nikakaa na wewe mpaka ukawa mtu mkubwa. Hawa wanajeshi wamekuwa wakijaribu kunikamata. Uguo niwe mũragi wa mũthee wakwa. Na nĩguo tũteithanirie haha. Manza akamwambia, sikiza, hata bibi yako akikufa nilikuweko, lakini sio mimi nilimuua. Ingimenya hata kana wa muragire. Manza akamwambia, sio mimi nilimuua, nilikuwa hapo na niludhika sana. Na wakati niona umekuwa mkubwa, hata umepata bibi na bibi yako amekufa, nikaona sasa acha nikaage na msichana wako. Na riwe mundu wewe na ihĩndĩ amguzaguza. Hiyo ni suma. Samanza alimwambia, sababu ya kukaa na wewe, sababu ya kukaa na hii familia yenu ili niombe apologize. Michael Madsen akamwambia basi I forgive you. Unaona? Manza ameishi na wao hivi vyote ili aombe msamaha na Michael Madsen amemsamehea.
Mimi nauliza. Kila siku nakwambia enda. Kila siku naenda ukirudi bado hujakapata hii mtu. Hili ni mjinga namna gani? Mimi naona hata wewe utafukuzwa kwa NDM. Maana nashinda kushika hii mtu kitu kidogo nashinda kuja naweza kushika hii mtu. Nani mtu. Nani mtu.
House fire.
Sasa Michael Madsen naye alikuja basi kubonga na Jack Batch. Akimuuliza basi bila shaka akamwambia huyu ni Angel. Angel. Wewe mogoroki we. Rĩu ndona no ambia kũgũrũka. Akamwambia huyu ni angel kutoka kwa planet nyingine.
From an advanced planet. Huyu ni Angel. Omebere ni muraika. Nĩakũndeithia kwenye atanisaidia kupata mtoto wangu. Abotige. Nĩ wĩgĩte gũthiĩ Mathare we? Nani no ũtarona ĩno nĩ mbombo. Ndũkĩmuonie wĩ Angel. Akanataka kuja mimi ni Angel. Akawa mũbaruya. Ngai wa igũrũ ngoma akawa mũgĩthii. Fana habari yako vizuri sana fana. Akarudi venye alikuwaga. Nĩwandehera ngoma rĩu. Nĩwandehera ngoma. Akamwambia ati ngoma. This is Angel. Anajua kila kitu ambao military imekuwa ikificha. Sasa kabla hajamaliza kuongea amejulikana ako hapa. Hey, Angel, tobe tumerie. Jackie Bacha akaambia fanyeni hivi, leta hiyo bunduki. Ambai muthie toni nginya nĩndamaka na ũhoro ũcio nĩngwenda tũgaikara thĩ twarie rĩngĩ tondũ no nyende twarie na mũraika ũcio na niĩ nĩgetha ngĩtuage mataci gakorwo nĩ mbeca. Bash. Akaamua kuzubaisha masoja ili Michael Madsen wahepe wakiwa na Angel. Ili Michael Madsen wahepe wakiwa na Angel. Cheki maneno. Michael Madsen na Angel wahepe. Cheki. Salala. Yes. Michael Madsen akiwa na Angel waliumeria. Sasa naye Jackie Batch akawacha basi akiwazubaisha. Wamejuaje wako hapa? Lazima kuna kitu kinafanya. Kwanza kuchomoka upande wa nje sasa tena. Makosa. Ile design wamegojiwa nayo ni ya kukame and show. Na kukuja na kuchomoka. Wewe shalala misi lingine. Wa Michael Madsen. Michael Madsen. Salala. Ujawayona. Yale mambo yako hapa. Manzi nakwambia juu chali yangu ujawayona. Ala. Hapa ni kitanzi kiko hapa sasa. Jaribu kufunga lakini unafungia nani? Michael Madsen kamata kona. Kona moja mbili tatu na kumiria. Michael Madsen sasa. Hey, hataki mchezo Michael Madsen this time. Michael Madsen hataki mchezo. Wachini mkrambana. Sasa unaye Jackie Batch alihandwa. Who the hell are you? FBI. Kutazama nyuma ya ule FBI, yule mpenzi wake. God. What are you doing here? You said you have quitted the bureau. Lakini Manza akamwambia nobody quits the federal.
You told me you weren't with the company anymore. You said you quit when we got married.
Nobody ever quits a company, Fairfax. You know that.
Nobody ever quits the company. Ile company ya FBI, hichi kikosi cha FBI, nobody can ever quit. Kuna mtu anachaka hiyo kazi. Unafanyia wana FBI kazi mpaka siku ile utakufa. Sasa Modhe juu ni rafiki yake Michael Madsen akakamatwa. Ndivyo Michael Madsen aweze kusurrender. Kimaneno. Wa salala. Michael Madsen anapelekwa kupelekwa sasa hapa basi bila shaka pale wanataka kumtumia Jackie Batch kumkamata Michael Madsen. Wanataka kumtumia Jackie Batch kumkamata Michael Madsen. Ai, Angel ndugike kaundu riu andũ matigiũkire mũno. Watu wameuka muno muno. Fanya kitu. Njeke kaundu i. Kenya ndemamakie. Reke ndemamakie. Woyo kwanza moto sasa ilitolewa kwa Kibwenye. Cheki. Kwa Kibwenye life. Kibwenye rrr, inda kisha rrr. Washalala. Pinga. Cruise control star kama hiyo bana. Gongana. Mwaki wake bwenye kaida moru oyoi. Salala. Ujawaiona. We. Moto kubwa. Wa la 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 la. Hawa ndio wako amini. Lakini ni moto kutoka kwa Kibwenye. He. Terere mwaki wa Kibwenye mbele yao. Either you surrender ama Jackie Batch tunamwangamiza. What you gonna say, brother? Jackie Batch ni best. Heri tu kusurrender. Wale surrender. Wakuwa na Angel. Wakawekwa pingu basi, wapelekwa mpaka headquarters sasa. Sasa Angel ndiye alishindwa. Unanywa mwe ng'ombe. Mnaweza funga mtu kama mimi na pingu. Fiyo fiyo watu wanao majikira pengo. Mnanishika na mnasikia mimi ni Angel. Mnanifunga pingu. Aisoro. Pingu funguka, zinafunguka. Kwanza zinafunguka zake na za wenzake zote. Sawa sawa. Kwa hivyo washajifungua na kwa hivyo hakuna hata wale wanajeshi wako hapa hakuna shida ukichapa. Ni kusema kuwa unakufa.
Walala yaye. Ndere ndiye hana habari. Huko nyuma watu wameona ngangambute. Na Michael Madsen anaingia na kuwa ndere. Aya. Aisuru. Sasa wana pass. Juu truck inaonekana ni la kijeshi, inaonekana wamekamatwa, sasa ati ni kuletwa ndani. Michael Madsen anataka kujua nani akona hii uongozi. Who is behind everything? Who is behind everything? Wakavaa nguo.
Made a mistake. You're the one who shouldn't take her.
I didn't! It was my...
Sasa yule manze basi mwana FBI anaulizwa, mbona ulikuwa msaliti? Kai, my dear, tiga kunjiko no unjohe uguo biũ biũ ndaririkana wendo witũ. Ai, we nawe no unyendie kwĩ FBI waririkana wendo witũ. Sitakuua lakini utakaa hapa.
A dangerous alien gene that could alter human evolution.
Ya, ni kwa sababu tuliambiwa ati huyu Michael Madsen ako na kijini fulani kitakuja kiua watu wote hii dunia. Kijini ni yake. We nawe ni wakwa, ni uranyendia niki?
What?
Ha?
It's a dangerous or...
Tumia tu my dear. Wacha tujue nini ambacho kinaendelea huko upande wa ndani. Wacha tujue what is going on in here. Wacha tujue kitu gani kinaendelea humo upande wa ndani. Lazima tugutuke, lazima tuweze kujua nini kiko ndani. Manza akaanza kupiga nduru. Eh? Soja akashindwa. Ilo amefungwa mdomo. Kwani kitu gani nakuendelea hapa? Sasa ni manza aliwaambia mimi ni mwana FBI na watu wako huku ndani. Kwa hivyo mchunge, wakaonekana. There is an illegal entrance.
Sergeant Roy, there are unauthorized personnel proceeding in the corridor.
Unauthorized. Kuna watu wasio na kibali wameingia. Wakaambiwa basi kamateni wao. Kamata wao. General, we have an illegal.
This is Rosewater. We got a breach of security.
Kuna watu wanaingia. Mojaruo utasema namna gani? Utatuambia nini? Na jet liko hapa lilikuwa basi nafanya modification. Lilikuwa nafanya modification. Alamu ikalia. Alamu ikalia ukajulikana sio kuzuri. Jackie Batch, chungeni. Michael Madsen, chungeni na mchunge zaidi. Walizingirwa. Wana military intelligence wako hapa wengi zaidi. Salala waliwazingira manzi, wakuwa na masilaha kubwa kubwa. Michael Madsen, Michael Madsen, manzi chunga sio kuzuri. Michael Madsen, wow, Jackie Batch, ng'ang'ana na wale masoja, ng'ang'ana na masoja. Aish, cheki yo maneno asilala wewe. Mfyaturiano wa marasasi mkali zaidi. Mashambulizi. Michael Madsen upande wa urangaji cha barabara machezo. Angel na yeye akikupima unakufa kabla hujakufa. Kufa nyang'ao. Elea. Kamanza kitu kamefungwa design kama hii. Na wanakataka. Michael Madsen yuataka bintie. Michael Madsen yuamtaka bintie. Cheki. Yuamtaka bintie na hacheki na mtu. Yuamtaka bintie. Hataki mchezo. Haudaku ati hauti urogi, hauti urogi. Mukoroga nguo. Ceasefire. Yule mwana FBI akasema ceasefire. We want them alive. Okay, we have our orders not to shoot. Surrender, drop your weapons and we are not going to kill you. Jaruo akauliza, what are your orders?
Put him down. I don't want to see anyone hurt here.
Sitaki mtu hata mmoja akufe, wekeni masilaha chini.
Company in the primary cell. We've got all...
Michael Madsen basi akatia amri, akatia amri. Okay, wamesurrender munene. What do we do?
You read me, sir.
What are you doing? That's not what I deal with.
Wamesurrender.
I knew that you needed them alive, so take them prisoner.
Yeah, I must lie.
Akina muraika hapa hatuwezi. No, pigwa risasi. Ah, kawa ni kitanzi sasa. Mwanzo General anataka kuwaua. Ati Mwana FBI alikasirika. Hold your fire, captain akasema. Hold your fire, general. Everybody hold your fire. Tugojee mkuu wa hichi kikosi wa hii operation. Ndiyo huyo mkuu wa ulinzi. Oi, mwana FBI mpenzi wake Jackie Batch alimwambia tulikuwa na sheria basi tuwakamate tuwapeleke mkiwa uhai. Sasa sijui imekuwaje ikasemekana basi muuawe. Hakukuwa na sheria kama mumarizwe. Hata mimi nimestuka. Inakaa hapa kuna mambo inataka kufichwa. My dear sweetheart, you are so sweet. Wewe ulikuwa mtamu sana, especially upande wa masikio. Kwa heri my dear. Matũ maku marĩ na cama mũno. Naigua gũtũ kwĩna cama rĩ, kĩnjĩrwo ngoragwo na cama. Maria ũhoro wa cama na nĩ gĩkuũ. Soja aliambiwa namna gani? Shoot them. Terminate everybody. And that's a direct order. Akamwambia mdozi, hebu rudia hiyo amri. Repeat yourself, sir. Juu hata wao wameshtuka kusikia tu wameambiwa waue kila mtu.
Please confirm your orders, sir.
Please confirm your order, sir.
I repeat, all intruders are to be terminated without exception.
They are to be terminated.
Nimesema mara moja upige risasi uwe kila mtu ambaye yuko hapa. Mtu ambaye sio jeshi mwenzenu piga risasi uwe mara moja. And that is an order. That is an order. Hiyo ni onda, hii ni kinunda, nimesema ni onda kinunda. Umeua kila mtu.
Makosa. Hata wanajeshi walishindwa, mbona waue na watu walikuwa wamesurrender? But an order is an order. Imesemekana wauawe. Aish. Imesemekana waangamizwe, watamalizwa wote. Sasa hakuna otherwise. It's a matter of survival. Fight for survival sasa. It's a fight for survival. This time, manzina kwamba it's fight for survival. Kimanino. It's fight for survival. Kimani no le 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 le. Lakini sasa Michael Madsen hawapatii nafasi. Angel pia vile vile. Hakuna kuwapa nafasi. Masoja, poreni sana, ni amri mumepewa, lakini hiyo amri ndio itafanya mkufe vibaya. Ndio itafanya mkufe vibaya. Na mtoto wangu mtanipatia. Mtoto wangu hakika mtanipatia. Michael Madsen ameapa. Wa. Kwash. Shala ai kumwana tutiroragwo ni kurogwo turarogwo. Mundu aragikua atarĩ mũrage. Masoja kula taine taine tani no ndoragwo kweli. Mtapenda. Tunataka Riza. Mtoi mtatupa nyinyi. Mtoto wetu mtatupa. Mpende msipende. Michael Madsen na Angel. Michael Madsen na Angel. Wawache kina wao. Wawache kina wao. Ala. Wanataka Riza. Cheki. Mchezo kando. Wanaindwa pia vile vile. Kwanza sasa Michael Madsen hapa, huyo mmoja huyo lazima nimkamate. Chemical. Very dangerous yo. Hatari kubwa ile chemical. Chunga kupatwa na ile kemikali. Masoja bado ni wengi. Masoja bado wako wengi. Walelelelele. Ashololo. Cheki ya maneno sasa. Alamu zimeria. Masoja bado wanamalizwa. Mtoi bado hajapatikana. Wow. Michael Madsen, Angel wanamtaka Riza.
Kumeharibika mara moja. Sasa ile kitu mtafanya, ile kitu tutafanya. Acha jaribu kila kitu hapa kilipuke.
Aliamua basi kuweka self destruction Cockraps element. Ina maana basi kuna dakika fulani zimepewa easy base, ili basement rote rpuke. Ile basement rote rpuke. Ai, tutafute Riza, Riza. Uko wakasikia sasa manze napiga mayowe.
Ikinene wakamata yeye, inataka kuja kumchukua, kuja mchukue. Nimesema mara moja niko na yeye mkamata. Yule mtu anataka kuja kuchukua, akuje chukue yeye. Kama una nguvu namna gani, uweze kupepeta NDM.
Manze kacheki akaona wewe Hujui babangu wewe. Wachana mtoto kuja kama mwanaume.
Inapigilia mimi ni mjinga. Mimi nimefanya kila kitu. Lakini kuna moja sasa kubali kuwa mjinga. Siwezi kubali kuwa mjinga. Itatokea.
Kukaribu kuripuka, kuko karibu kuripuka. Kwa hivyo mfanye spidi. Michael Madsen alijua wewe. Mtwira akajua hapa ni kumelia. Nikisikia pudhu ni kumeria.
Nikwambia itokee kama ni wanaume kuja tupigane mikono kwa mkono. Hapana, nalegea mtoka nusu nusu. Nikwambia utokee mwenyewe.
Akatokea.
Hapana, jificha hiyo kutokea, unajificha, unajificha.
Jificha ni kusema kitu gani? Mtoto wa nani?
Mimi sijuagi vita, mimi sijuagi vita. Unapiga mimi na mimi sijuagi vita. Kwa hivyo acha mimi tu nilale.
Sasa Michael Madsen alichukua mtoi. Elewa sababu ya kumchapa speed speed ni juu hapa kuko karibu kuripuka. Na yeye yule vile mniga ndiye aliweza kuseti basi self destruction. Sasa nile jet lao faster faster basi kurigurumisha, tumia alternative power faster faster, tumia alternative power, wachomoke kabla kujaripuka, kabla kujaripuka wawe wamechomoka, kabla kujaripuka wawe wamechomoka. Cheki maneno ashalala ulolo yai speed speed, wachomoke hapa basi kabla kujaripuka, manake kukaripuka basi sasa itakuja kuwa ni noma. Cheki maneno, karipuka kukiripuka itakuja kuwa ni noma. Ai engine haina nguvu. Manza kama sasa fanya hivi, wewe ndio nguvu zako ziko fresh, tengeneza ile ball ili kuwa na alternative powers, alternative charging powers. Manza katengeneza venye amekuwa akitrainiwa tangu akiwa mtoto, ametrainiwa kutengeneza ile mpira ya nguvu na huyu Angel. Kwa hivyo akatengeneza hii ni ya kucharge, ya kucharge. Ngai kainjikaraga na ngoma niĩ nĩ mwaki ũrathondekwo na moko, ikucharge kila kitu na kulipia kila kitu wa rahisi. Aish, cheki wa akaamuka
Kitendawili. Kitendawili, tega. Mchimba shimo, ingia mwenyewe. Sasa nani alitega kombora? Ni mimi. Nani kombora karibu kuua nani? Mimi. Kitendawili, tega. Mchimba shimo, ingia mwenyewe.
ukaripuka salala salala yaye, yaani alisati ule mlipuko, na sasa ule mlipuko umemlipua yeye mwenyewe. Aish, ujuaiona cheki maneno kukaripuka vibaya zaidi. Hawa nao basi wakahepa, jeti lao likakuja kusimama ara zenyewe hizi. Ala tuida tu twathi nĩndona ũrirũ. Sasa alimuuliza Manzi, rĩu ũgũthiĩ atĩa? Manzi akamwambia nangojea basi Starship Trooper letu lije linichomoa ya rahisi, nirudi kwetu. Mwanzo nimefanya discovery ya kutosha. Rĩu ũgũcoka atĩa? To niĩ no ngĩende kuona ũrĩa ũgũcoka. Alimwambia sasa ile pale tumefika, mimi nataka kurudi kwetu. Na usije ukasahau, Michael Madsen anakumbuka vizuri zaidi. Huyu manze aliuaga babako. Alika na kifo cha babake Michael Madsen. Kifo cha babake Michael Madsen kilitokana na huyu manze. Naona kamanzi ketu kakawekwa nguvu. Mwanzo huyu manze alipigaga jet la babake Michael Madsen akitumia haka ka jet kake. Alipigaga chopa ama ndege la babake Michael Madsen akitumia haka ka jet. Kulipiga likapasuka, kupasuka likaingia baharini. Hata mwili wa babake Michael Madsen hukuonekanaga. Michael Madsen na watu wao wakachukua maji chupa mzima wakazika. Sasa ni wakati manza anakujiwa. Wakati walizika baba yao, kutoka siku hiyo huyu manze Angel akaishi kwa familia lao mpaka wa sasa. Serikali imekuwa ikijaribu kumkamata inashindwa. Juu manze ako na nguvu za kikwao. Umanze nimekuambia basi hakuwa ati malaika kutoka mbinguni kwa Mungu. Cheki jeti lao ndilo hilo. Trooper, Starship Trooper kuchomoka kwa planet ya kina huyu manze. Ni moja kati ya zile planet, huenda Pluto, Mercury, Jupiter, huenda, lakini ni moja kati ya zile planet ambazo zina watu advanced. Cheki jeti zao zinafanana star kama hii. Kwa hivyo sasa hapa basi manze akamwambia Michael Madsen, manze mimi naenda kwetu. Lakini ajabu ni kuwa babake Michael Madsen alichomoka. Cheki maneno. That's my father.
Can't believe it. My father. Akaambiwa ndio, my people saved him. Yeah, they saved him. Sasa akauliza, huyu mtu aliingia basi kwa ndege, ndege ilikuwa inateketea, akaingia baharini. Walimwokoa namna gani? Akamwambia we are invisibles. Sisi ni invisible. Kwa hivyo ile ndege hata kabla haijafika ndani ya maji alikuwa ameshachukuliwa. Na juu wewe umenifanya vizuri, watu wengi wamekuwa wakiniwinda wanimalize, lakini wewe umefanya vizuri ukanirudisha. Sasa watu wetu walikuwa wanaona kila kitu, na ndio wameamua kuleta babako, ikuwa ni kama kukupa shukran ya venye ambavyo umesaidiana na mimi. Guka itare ndakuona. Ndiguka guo ni. Ũrĩa makania nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa andũ matikũraga. Kũrĩa andũ matikũraga. Cheki watu wako venye wanafananaga. Michael Madsen akamuuliza Ngai, ũhana ũguo wĩ kwanyu? You look like this?
Is that what you really look like?
Is that how you really look like? Hanaga ũguo rĩu ndĩ gwitũ. Ngai, ona mũndũ angĩigua gĩthinya yaku nĩguo wĩ gũkũ ũragĩtigia. Na rĩu taima ũguo itakĩendaga kũgutha ũrũra ningĩ akĩenda gũkĩigua ũrĩa mũcamaga. Anza kamwambia ithuĩ tũkoragwo na ririĩta handũ haha badala ya kibwenya ni ririĩta. Kai. Wakamsalimia salimia. Wanakuambia asanti na umlee vizuri huyu mtoto wako. Na siku moja mkuje kutembea. Ai, andu nĩ magĩthiĩ icera ĩ. No nyume gũkũ njũke gũcera kwa andũ mahana ũguo.
On you.
Eh? No njũke gũcera kwa andũ mahana ũguo. Ai, Michael Madsen anaona kaba ingĩaguthire mũndũ ũrũrũ njugage nĩ ndaguthire mũraika. Kana ngiuge nĩ ndakĩguthire o kĩrĩa. Kĩrĩa ngũhũre kisi ya cuma-inĩ. Eh? Tondũ ndingĩkiuma ũguo, acha nikupige kisi nikumbukage. Kwanza akamwambia hapana, unajua leseni yetu ya kuguthana ororo sio hii ya hapa. Mtu anachukua kidole yake anaweka kwa sikio ya mwenzako, unasikia msuri. Ati kiara. Kiara no kĩigue cama. Ngũre kisi ithuĩ gũtomba ũkarĩa ũkamba ũkaheo gĩkorora. Mwah. Kana ngũhe tũta. Ithuĩ gwitũ tũheanaga gĩko gĩa gũtũ. Atĩ gĩko gĩa gũtũ. Gĩko gĩa gũtũ nĩ kuogo hiyo ndio mnakisianaga. Oi, na kamanze kamwambia hakika I'll come to visit. Ii kwanyu andũ nĩ ega kũu no gũkora mũndũ atakũraga. No irio iria ũrakĩrĩa ũrarĩa vitamini theri. Andũ kũrerwo atĩ thũkũma kĩ ũrute vitamini, ũrarerwo vitamini ũkerwo onga ũkonga vitamini mũno. Riza, I hope you'll come to visit me. Ai, kawakũririe atĩa mwana wakwa? Yaani githee ndũkũraga, kaĩ kũndũ kũu gwĩkũraga atĩa? Babake Michael Madsen azeeki. Mako gedhani Michael Madsen ndiye baba ya baba yake. Cheki maneno. Ai githee ndũkũraga. Ndũrakũra mũthee. Kũndũ kũrĩa nĩ kwega ĩ. Kai. Yaani ũtũraga kũu na ithuĩ nĩ twagũthikire twathikire maĩ na cuba. Kamwambia hapana, nikiwa kwa ndege hata kabla sijafika chini. Ah, watu walituma watu wengine wakakuja wakanichukua mara moja wakanipeleka kwao. Sasa venye mlikuwa mnakimbiza umanze, walikuwa wanakimbiza umanze wa muue. Yaani venye wanajeshi walikuwa wanakimbiza umanze wa muue, sasa ni babake anaelezea. Ndivyo wale hawakumwachiliaga nani? Hawakumwachiliaga babake Michael Madsen. Lakini Michael Madsen amemsaidia huyu manze wakasikana kwa marafiki, na manze amefanya discovery, manake alikuwa amekuja kuona venye huku nyumba zinajengwa, venye vitu zinakaa na kadhalika. Amemaliza. Aya kaunewa wana ile. Bado ninakuaga nako. Iwe nĩ ũtũragia? Ai nĩ ndũragia. Pete ĩno yaremeire ngiuga ĩtũre hau. Imeisha hapo ili nikukumbukage. Kweli. No gukorwo.